Kwa mara ya kwanza ninapokea taarifa mbaya ilikuwa ni mwaka 2013, ilikuwa ni mwezi wa 9 tarehe 6. Hii ni siku ambayo marehemu dadangu Sabah Suleiman, Allah amrehemu, ni siku ambayo nilipokea taarifa za kufariki kwake. Nilipokea katika mazingira ambayo ndo nilikuwa natoka shuleni. Kwa kipindi hiko nilikuwa ni mwanafunzi wa standard 7 and nilikuwa katika ukingoni wa kumaliza elimu yangu ya darasa la 7. Ni siku ambayo tulikuwa tumetoka shule, marafiki zangu wakaniambia tunakusindikiza twende nyumbani. We were so happy kwa sababu ilikuwa tumebakiza kama wiki 2 nimalize elimu yangu hiyo. And kwa kipindi hiko dadangu alikuwa amelazwa, dadangu alikuwa ni mgonjwa wa sickle cell. Sasa ninafika nyumbani, ninakuta dada wa kazi na mamangu mdogo walikuwa wakilia sana. Nikawa niko katika kuchanganyikiwa, sikuelewa ni situation gani, kwa sababu nilikuwa naona wanazunguka nyumba nzima wanalia, and nikauliza tatizo ni nini. I remember nilikuwa nakula Big Bone that day, zile pipi. Akaniambia Da Sabaha amefariki. Nimezipokea zile taarifa, kwanza nilikuwa katika situation ambayo I was very shocked. Sikujua nifanye nini, sikuziamini zile taarifa, sikuweza kuzipokea kwamba sina tena dadangu. And kitu iliyokuwa inaniuma zaidi katika kipindi kile, kila siku kina mama nilikuwa naona wanaenda hospitali wanarudi, nikiwauliza wananiambia dada anaendelea vizuri, dada anaendelea vizuri. Nikiwaambia nahitaji kwenda kumuona dada, wananiambia wewe ni mtoto, huruhusiwi kwenda hospitali. And sikupata kumuaga vizuri dada yangu, so iko ndo kiliniuma zaidi. And nilikuwa katika shock, hata ile kulia, nguvu ya kulia yenyewe nilikuwa sina. But nilivyoona sasa watu, this is getting serious, watu wanakuja nyumbani, wanafurika, wanaweka maturubai, I couldn't hold myself and I cried a lot that day. Na wanasemaga siku zote Mungu huwa akikupa tatizo lolote lazima akupe ufumbuzi. Familia yangu nzima hatukuweza kuaccept kwamba Da Sabaha amefariki, but Mungu alitujalia. Sio kwamba siwezi nikasema kwamba ndo tumemsahau au nini, lakini tumeamua kumshukuru Mungu kwamba Mungu ulimleta na leo umemchukua, na kila nafsi itaonja umauti. And tumeamua, tumekubaliana na hali kwamba Sabaha amefariki na hawezi kurudi. That day was a very heartbreaking day and ni siku ambayo siwezi kuisahau mpaka leo hii.
ST Bongo, nyumbani kwanza.